Mziki huu ndio uliotuunganisha kwa mara kwanza wakati uko Times FM. Mziki ndio umetuunganisha, yeye kanijua kwa sababu ya mziki, kwa sababu Dida alikuwa ni mtu anafanya nani show sana. Kwa mimi nilikuwa mtu wake mkubwa sana kwenye show zake. Akiwa na show ananitafuta, akiwa na shughuli zake ananitafuta, kwenye kazi zake ananitafuta, akiwa na harusi ananitafuta. Kwa hiyo ndio vitu vilivyotuunganisha mimi na Dida. Alikuwa na thamani kubwa. Kwa kusema kweli, nyimbo yako kama ilikuwa Dida hakuipiga Dida, basi wewe hujisikii vizuri. Alikuwa na thamani kubwa kwetu sisi. Nadhani hata umaarufu wetu amechangia sana Dida. Umaarufu wa watu wa taarabu wote takriban amechangia sana Dida. Mchango wake mkubwa sana wa kufanya sisi tujulikane na tuweze kupata kazi na shughuli mbalimbali. Dida amechangia sana kwa sababu Dida nadhani ndio alioamsha ari baada ya msanii ambaye aliufanya muziki wa taarabu uje juu, Amina Chifupa kufa. Dida alikuja akaamsha ari ya muziki wa taarabu. Dida. Yaani sisi tumeondokewa kwa kusema kweli. Watu wa taarabu tumeondokewa mno. Tumeondokewa. Yeye ni mtu ambaye alifanya mpaka redio nyingine zote kupata mshamshamu wa kufanya kipindi cha taarabu. Mpaka wanakuja kumchukua Wasafi. Dida ni mtu wala sina haja ya kuzungumza, maana kila mtu anajua jinsi Dida tulivyokuwa pamoja. Yaani tunashirikiana katika kazi zetu hizi, ni mtu habari na sisi ni wasanii. Na hasa kwenye fani yetu sisi, yeye ndio kiungo wetu mkubwa sana. Nadhani yeye ndio kama promoter wetu, promotion nyingi za nyimbo zetu na kila kitu, yeye ni Dida. Kwa hiyo hasa mimi naishi naye kama mwanangu, hasa kusema kweli tuko karibu sana. Tuna shughuli zake na nini na tunasaidiana. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu sana sana sana. Mimi nakumbuka juzi nilikwenda kwa Zuhura, nilikuwa simuoni Dida kwenye kipindi. Ikanijia tu, sijauliza, ikanijia rohoni, mbona Dida simuoni kwenye kipindi? Sikuwahi kuuliza. Zuhura ndo akaniambia, mama Dida anaumwa, yuko hospitali. Yuko vizuri. Kwa tunaomba dua pale, Mwenyezi Mungu amjalie, ampe afueni. Labda naweza kwenda kumtazama, akasema madaktari waruhusu kwenda kumtazama kwa sababu yuko kwenye matibabu ICU. Sema Mwenyezi Mungu sio kubwa hilo, inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia atatoka salama. Tukawa tunaomba dua pale, tumekwisha juzi, yani leo kama ya tatu. Basi jana kwa nyumbani usiku, kuna msichana wangu nyumbani, mwanangu mmoja ananiambia, mama Dida amefariki. Niambia Dida amefariki. Nimeona kwenye Insta kama Maulidi Kitenge ametoa taarifa. Na dakika ndo Zuhura ananipigia, ananiambia Dida mama amefariki.